Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi ili waweze kuongoza kundi A katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hatimaye klabu ya soka ya Simba wakaingia katika mchezo huo wakiwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo huo. Mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza la Simba Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha pili, ambapo Simba tunaona mara baada ya kufanya msako mkali, basi katika dakika ya 61 kupitia kwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza kutokana na pasi ambayo iliweza kusetiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, na Simba Sports Club wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, na ndipo katika dakika ya 79 Leonel Christian Ateba Mbida kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Shomari Kapombe, show me the way, basi Leonel Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe katika mchezo wa leo nani anastahili kuwa man of the match. Je, ni Jean Ahoua, Elie Mpanzu, Shomari Kapombe ama mchezaji Kibu Dennis Prosper? Kwa hiyo tuambie eneo la comment ni nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa neno. Rais Samia anasemaje? Anasema hivi: hongera kwa klabu ya Simba kwa ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup dhidi ya CS Constantine. Mmewapa mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla burudani na furaha. Endeleeni kuweka juhudi na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu kimataifa, mkitumia mazingira bora ya kufanya vyema kwenye michezo tunayoendelea kuyaboresha siku baada ya siku. Ninawatakia kila laheri katika michezo iliyosalia. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu akitoa pongezi zake kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi na kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake naye pia ameweza kutoa neno kwa klabu ya soka ya Simba kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mohamed Gulam Dewji anasemaje? Anasema hivi: hongera wana Msimbazi, ushindi dhidi ya CS Constantine. Hongera kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi, mashabiki kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi. Tuendelee kujenga safari yetu ya mafanikio. Huyo ni Mo Dewji akisisitiza kwamba kwa sasa Simba wapo katika ujenzi wa safari ya mafanikio. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Simba wameweza kukipata katika mchezo dhidi ya Constantine ni miongoni mwa taa njema ambayo Simba wanaiangaza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiko ndicho kilichojiri mara baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kufanikiwa kutinga robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni maoni, ni mtazamo wako kwa hiki ambacho Simba wameweza kukivuna kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.